Kwa majina naitwa William Jahome. Yes, Wakenya tumeona Ruto anabonga, Ruto anajenga kanisa pale State House, Ikulu. Lakini Wakenya, wacha niwaambie, hiyo sio kanisa. Ruto tulimwona wakati alikuwa deputy president, alikuwa amejenga tent huko kwake, huko Karen. Alikuwa analeta vijana, analeta wazee waende hapo. Na Ruto ni mjanja sana. Ukitoka hapo kwa William Samoei Ruto, unaimba tu Ruto. So Wakenya, Ruto ni mjanja. Ruto akimaliza hiyo kanisa, alafu wewe Mkenya ujaribu kuenda kwa hiyo kanisa iko hapo State House. Ukitoka hapo utakuwa unaimba Ruto. Kwa nini nasema hivyo? Ruto atapeleka mganga kwa hiyo kanisa. Huyo mganga atapanda dawa nyingine hapo. Hiyo dawa ukitoka hapo imechanganya akili yako. Ukitoka hapo utakuwa unaimba tu Ruto, Ruto. So hiyo kanisa inajengwa hapo State House, lazima ichunguzwe, tujue hiyo kanisa ni ya nini. Lakini Wakenya, mimi nawaambia hiyo sio kanisa. Sasa tunataka koti istopishe hiyo maneno ya kujenga kanisa State House. Hatujawahi sikia kanisa inajengwa State House. Tumekuwa na president wengi sana, Ruto ni watano. Sasa yeye watano ndiye ajenge kanisa hapo. Tulikuwa na marehemu Mzee Jomo Kenyatta alikuwa president, alikaa kwa hiyo State House, hakujenga kanisa. Tukakuwa na Moi akakaa kwa hiyo State House 24 good years, Moi hakujenga kanisa. Tukakuwa na Kibaki, Kibaki akakaa kwa hiyo State House 10 years, hakujenga kanisa. Plus Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hakujenga kanisa. Wakenya, mi naona hivi, afadhali ba ijengwe State House, kwa sababu tunaona hii uongozi wa kanisa ndio inatunyanyasa vibaya sana. Last time Ruto alisema ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, baadaye akaenda akadanganya mapastors kwa makanisa, akasema yeye ni ndugu yake Yesu Kristo. Piga kelele. Akasema yeye ni ndugu yake Yesu Kristo, akapewa kura. Wakati alidanganya pasta, akadanganya mpaka wale washiriki. Baada ya hiyo akakuja akaanza kunyanyasa Wakenya. Yaani Ruto anataka akichapa one term, kwa sababu yeye ni one term, anaenda nyumbani, atawacha Kenya kama Kenya imebaki scrap. So mi naambia Wakenya, hiyo kanisa isijengwe hapo, isijengwe hapo kabisa. Hiyo tarehe 7/7 on Monday tutaenda kujua hiyo kanisa ni ya nini, na Ruto tutakuja hapo, tutabomoa hizo foundation zote. So William Samoei Ruto, usitupime akili hapa. Hii Kenya ni ya Wakenya, sio yako, na wananchi ndio wako na nguvu, sio wewe. Ya pili, mi nimeona opposition wako sawa kabisa. Saa hii opposition wameiva kuiva. Hata saa hii tukuwe na uchaguzi kesho, Ruto atatoka na kura mbili, hata kama atakuwa anasapotiwa na baba, atatoka na kura mbili. Saa hii Wakenya hawataki Ruto, ground ni mbaya kabisa. Ruto ameumiza Wakenya, ameumiza Wakenya kabisa. So watu wa opposition, mi naweza waambia kitu kimoja, kaeni chini. Ikifika wakati sasa tunataka flag bearer, mtupatie mtu moja, si ati mnaanza kung'ang'ana, kila mtu anataka kuwe flag bearer. Na saa hii tunajua ya kwamba kuna wale ambao wanafanya kazi vizuri na kuna wale ambao wanafanya kazi kwa bidii kwa hiyo position. So kwa wale ambao wako hapo na wanalegea legea, nawaambia wafanye kazi kwa bidii. Wakenya tunataka new face.
Kwa sababu Wakenya tusijichanganye na Ruto asidanganye watu. Sasa naona wengine wanatembea na pesa ya Ruto wanapeana kwa vijana, wanapeana kwa vijana ati chukua hii 5,000 sasa we usipinge Ruto, usipinge serikali, toka kwa opposition. Naambia wale vijana wanadanganywa na pesa ndogo ndogo, nyinyi ndio mnaumiza Kenya na nyinyi ndio mnapeleka hii nchi mahali pabaya. So naambia watu wa opposition, Wakenya wanataka new faces, sio nyinyi mmekaa kwa siasa muda mrefu, nyinyi ndio mmeumiza watu. Ukiangalia hao watu wa opposition wote, Wakenya wanasema wamekaa kwa siasa, hao ndio walikuwa kwa serikali ya Uhuru, hawa ndio walikuwa kwa serikali ya Ruto. Sasa wanaumiza Wakenya. Sasa Wakenya wanataka new faces. Sasa naambia Wakenya, tukiamua tunataka new faces, Ruto asichanganye watu akili, kwa sababu tunajua ya kwamba Ruto atatuma watu wake wakuje kwa ground waanze kuchanganya watu akili na pesa. So Wakenya, this time round, kama unakula pesa ya Ruto ukule, lakini usimpigie kura, usimpigie kura kama last time tuliona. Watu wa Mount Kenya, mimi nawaomba this time round, mkae chini, mfikirie, msifanye ile makosa mlifanya last time. Makosa kama hayo hatutaki kuona tena. Watu wa Mount Kenya, mnanisikiza vizuri? Makosa yenye mlifanya last time hatutaki kabisa. Hiyo makosa muachane nayo. Mtu anakuja Mount Kenya anawadanganya na pesa. Mtu anakuja na Mount Kenya anawadanganya ati anaongea lugha yenu kwa kanisa, vile Ruto aliwadanganya. Maneno kama hayo muachane nayo, watu wa Mount Kenya. This time round, kama mnapenda pesa, lakini msipigie William Samoei Ruto kura. Kuleni pesa yake vile Gachagua aliwaambia, kuleni hiyo pesa kabisa, lakini msimpigie William Samoei Ruto kura. Huyu tunataka akuwe one term, hata kama kuna uwezekano Ruto akuwe nusu term, aende nyumbani kuendanga tarehe 7 mwezi wa 7 7 7, aende nyumbani kabisa. Ya mwisho wa Kenya, tarehe 7 mwezi wa 7 7 7, tunataka kama unajua unaishi Nairobi, unakaa Runda, this time round tunataka kuona mpaka matajiri kwa maandamano. Hata kama uko na pesa, tunataka kuona kwa maandamano pale Nairobi. Kama unajua unaishi Runda, unaishi Lavington, unakaa Karen, unakaa Milimani, unakaa Utawala, tunakuhitaji town, uende ukuje tufanye maandamano tarehe 7 mwezi wa 7. Alafu kama unajua unakaa Mukuru kwa Njenga, unakaa Mukuru kwa Reuben, unakaa Kware, unakaa Soweto, unakaa Kayole, Kariobangi, Kiamaiko, Huruma, Kibera, Mathare, nyinyi wote tuingie town. Watu wa Githurai, watu wa Juja, kujeni town. Tunataka watu milioni 2 pale CBD. Tukitoka tuseme William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Sisi watu milioni 2, Ruto haezi kutufanyia kitu bana. Mapolisi hawezi piga watu risasi kama watu wako 2 milioni. Tutaingia penye tunataka na tutaambia William Samoei Ruto enough is enough. Tukimalizana Saba Saba tunaenda kwa MPs. Tukimalizana Saba Saba tunaenda kwa nyumba ya kila MP, boma yake, tunakula hapo mpaka wapunguze gharama ya maisha. Kama unajua we ni MP, kama unajua we ni MP wa Nairobi, tutakuja kwako Karen, tunakula mpaka gharama ya maisha ipunguze, upunguze gharama ya maisha, kwa sababu tunajua ya kwamba hiyo parliament mmegeuza parliament imekuwa mahali ya kukunywa pombe, alafu nyinyi William Samoei Ruto anawahonga na pesa ndogo ndogo ili mnyanyase wa Kenya. This time round enough is enough. Tukishatoa Ruto tarehe 7 mwezi wa 7, 7 7, Tunabaki na MPs na masenators na governors. Tunakuja kwenu, tunakula hapo mpaka mpunguze gharama ya maisha. Wakenya, tokeni nje, tuendeni Saba Saba on Monday. Asanteni sana.